Wananchi wa wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma wakiendelea na shughuli za ujenzi wa taifa. Swali langu kwa baadhi ya wananchi hawa, je, hali ya upatikanaji wa mawasiliano ipoje katika maeneo yao?
Wengine kwa sababu unaweza ukawa na shida, ukampigia mtu simu unataka usaidiwe, kwa sababu mtandao haupatikani, inakuwa ni shida.
Kuna maeneo baadhi network inakuwa inasumbua. Kwa hiyo katika maeneo hayo na katika upande wa internet inasumbua, tungeomba serikali iweze kuboresha zaidi.
Kauli ya wananchi hawa inaungwa mkono na katibu tawala wa wilaya Kasulu Mhuga Titus baada ya kutembelewa na kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu pamoja na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF.
Ni ama wanakwenda kwenye sehemu rasmi au sehemu maalum au kwenye mti fulani au wapande kwenye kijilima ndio waweze kufanya mawasiliano na maeneo mengine. Tunao maeneo kama Kitanga, tunao maeneo kama Kagera Nkanda na bahati nzuri sana wilaya yetu ya Kasulu ni kubwa na maeneo yaliyo mengi ni vijijini sana sana. Kwa hiyo bado tuna shida sana ya hilo.
Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Selemani Kakoso amesisitiza kampuni za simu ambazo zimepewa ruzuku ya serikali ya zaidi ya shilingi bilioni 94 kuhakikisha wanaweka jenereta kwenye minara ili wananchi wapate mawasiliano ya uhakika.
Pelekeni zaidi mawasiliano maeneo ya vijijini, hasa mipakani. Haiwezekani unapita sehemu mnapata mawasiliano ya kutoka nchi jirani, wakati minara ambayo ipo kwenye eneo la nchi yetu inakuwa haina nguvu. Tunataka tunapopita mipakani mawasiliano zaidi tupate ya kutoka kwenye nchi yetu. Hayo mkiyatekeleza, mtakuwa mmewasaidia wananchi na mtakuwa mmefanya jambo ambalo litawasaidia Watanzania wote.
Wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu wakiipongeza serikali.
Lakini sisi kwa sababu tumeamua kuja huku na tumeliweka wazi hili na tunaendelea kuliweka wazi, basi sasa serikali nzima itajua kwamba kumbe pesa yetu ambayo tunawekeza kwenye ule mfuko wa mawasiliano kwa wote zinafanya kazi ipasavyo. Na kama vile maagizo haya tunayotoa, kwa mfano kama hizi kampuni za ambazo tunawaagiza sasa hivi kwamba wanapofanya kazi hizi huko, wanapopata manufaa, basi wazifikishe hizo huduma kwa wananchi pale ambapo mnara upo au pale mradi ambapo upo, badala ya kuangalia tu faida mijini tu. Kwa mfano,
Mimi naomba tu wananchi tuendelee kuilinda hii minara ambayo iliko katika maeneo yetu ya vijijini, tuitunze kwa sababu hii minara, mtandao, simu ni sasa hivi simu ni kama vile ndio uchumi wetu, kwa sababu ukiwa na simu ukipata mawasiliano unafanya mambo yako mengi zaidi.
Kwa upande wake, katibu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Justina Mashiba amesema serikali imepeleka mawasiliano ya simu vijijini kwa zaidi ya vijiji 2000 ambapo kazi hiyo bado inaendelea.
Ahidi serikali kwamba tutatekeleza yale ambayo tumepewa majukumu ya kupeleka huduma za mawasiliano vijijini. Kama mlivyojionea, tumepeleka katika maeneo mengi sana. Mpaka sasa hivi tuna jumla ya kata 443 na kutoa huduma hizi, na tunaiahidi serikali kwamba tutatimiza malengo.
Godfrey Mbuya, TBC, Kasulu, Kigoma.